Bwana Harmonize ameamua kujibu kile ambacho kilizungumzwa miezi kadhaa nyuma kuwa anadaiwa na benki ya CRDB zaidi ya shilingi milioni 100, pesa ambazo alizikopa akashindwa kumaliza hizo shilingi milioni 100. Sasa amesema kwamba hizi ni habari zilikuwa za uzushi, kwamba hizi habari zilikuwa za uzushi na amezikanusha kwa kushare video hii akiwa na mkurugenzi wa CRDB Bwana Abdul Majid Sekela. Na ukiangalia video hii kama vile wanapiga story na maeneo, ukiangalia vile namna gani vipi inaonekana ni maeneo labda huenda kawa ni makao makuu ya CRDB pale Posta, kwa sababu ukichungulia kwenye kioo hapo unaona kwa nje kama kuna bahari, nadhani itakuwa ni makao makuu pale. Sasa alichokiandika ni hiki katika Insta story yake, akaandika kwamba funga mwaka na hii kijana mwenzangu, kufikia Mei 17, 2024 hakuna benki yoyote iliyokuwa inamdai Rajabu Abdulkahali Ibrahimu, licha ya kwamba